Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is Willy M.
Mambo Mseto.
Tuva. Check it out.
Call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen.
Mseto.
Number 1.
Right, ni katika Mambo Mseto ambapo unapata vitu kama hivi hapa. Miziki ya kizazi kipya, miziki ya East Africa. Thank you so much for listening popote pale ambapo unasikizia. Ni siku ya Jumatatu kwenye Mambo Mseto ambapo pia natambulisha vipaji ambavyo vinafanya vizuri sana, wasanii ambao wanafanya poa sana. Kwa hivyo leo hii nitakuwa natambulisha wageni wangu wawili ambao niko nao. Mmoja ni msanii wa kike na kama wanavyosema ladies first, ningependa kwanza tutangulie naye aweze kujitambulisha. Wanakuita?
Naitwa Wayinke Daisy, yeah.
Wayinke. Wayinke Daisy.
Yeah.
Hilo ni jina la kisanii ama ni jina tu la halisi?
Ni jina halisi lakini haikuwahi fika kwa ID yangu.
Okay.
So nikaitumia kwa kisanii, yeah.
Wayinke. Aha. Alright. So hebu tuambie kuhusiana na Wayinke. Wayinke ni nani, anafanya nini?
Okay, Wayinke ni mwanamke kutoka Western Kenya. Mi ni mwanamitindo model na pia mwanamuziki. Nimegraduate from the University of Nairobi. Nilifanya business IT. So sahii ninaanza maisha.
Aha. Alright, sasa interest yako katika mambo ya modeling, yani art kwa ujumla, modeling na uimbaji ilianziaje? Ilianzia wapi?
Actually tangu nikiwa mdogo nilikuwa napenda muziki, lakini sikuwahi fikiria naweza kuwa model.
Aha.
Ni siku moja tu niliitwa kibahati mbaya nikaambiwa, wewe unaweza kuwa model, tunakutrain nini nini, hivyo ndo niliingia kwa modeling.
Aha.
Yeah.
Hiyo ni bahati mbaya au bahati nzuri?
Bahati mzuri.
Aha.
Yeah.
Alright, so umekuwa katika modeling kwa muda gani?
Nilianza kumodel 2010 nikijoin campus.
Okay.
Yeah.
So far umeficha wapi na wapi na wapi?
Nimefanya advert ya Coke Studio as a singing model. Nimefanya Kenya Worldwide Fashion Week.
Aha.
Juzi tumekuwa na launch ya Kenya Fashion Awards.
Aha.
And before then nimefanya beauty pageants, nimekuwa Miss Tourism, Miss Heritage. Yeah.
Okay. And then music now. Umeamua kuingia kwenye muziki sasa.
Nimekuwa kwenye muziki, nilikuwa naimba kwa band ya Helen Mtawali inaitwa Afrizo.
Aha. Ah. Aha.
Lakini bado nilikuwa mwanafunzi, nang'ang'ana na shule, nang'ang'ana na stori za band, singeweza kuanza kurekod zangu.
Aha. Aha. Okay.
So wakati nimegraduate, nikaona wacha nitoe yangu sasa.
Uingie katika muziki.
Yeah.
So katika muziki umefanikiwa kutoa ngoma kama ngapi? Moja au mbili au umetoa ngoma?
Moja, I'm 1 month old.
Oh, you're 1 month old into the industry. Karibu sana, ndio maana Mseto ipo. Kila Jumatatu tunatambulisha new artist. Sasa unajua ukisema unaimba ni vizuri pia uweze kuwapatia kionjo cha sauti yako.
Okay.
Naomba uitumie hii nafasi kwa ajili ya kuweza kutupatia kionjo cha sauti yako kwanza.
Ni yeye, ni yeye, yeye. Roho yangu kwake ina imani, niwe karibu naye nina amani, anifute chozi la huzuni, anisahaulishe ya zamani, asibadili yake menendo. Nina launch hii video kesho.
Aha. Okay.
Yeah.
So hii inaonyesha uwezo wako katika uimbaji. So unafanya gospel ama unafanya secular?
Naimba love songs.
Unaimba love songs. Haina tatizo. Mapenzi pia yanatoka kwa Mwenyezi Mungu, yanatuhusu kila mtu, kila mmoja. Anyway, tutakuwa tunaingia kwenye raundi ya tatu na Wayinke, utaweza kumsikia, utaweza kumfahamu, utaweza kupata kusikia ngoma yake mpya. Usiondoke mtu wangu, ni Mambo Mseto. Hii hapa ni raundi ya pili, tunakamilisha, tunaingia kwenye raundi ya tatu. DJ Flash yuko nawe na atakuwa na kuchangamsha vile vile. Lakini hapa tuko na Wayinke pia, msanii ambaye leo hii amekuja kwa ajili ya kuweza kutambulisha projects zake, kazi yake mpya ambazo anazifanya. So, wewe kama msanii wa kike najua kwamba kuna changamoto ambazo wewe unakutana nazo katika juhudi za kuweza kutafuta njia ya kutoka. What are the challenges ambazo umeweza kukutana nazo?
Yeah. Okay, watu wengi watataka sana kutumia. Kukuwa mrembo ni
Ni hatia.
sana. Unaita interview, wengine wanataka ukuwe na urafiki nao ndo wakupatie, wengine wanataka either yeah.
Ishawahi kutokea hiyo? Aha. Now, how do you deal with that?
Okay, nimekuwa modeling tangu 2010 nikiwa first year campus.
Okay.
So right now I can really handle it.
You know how to deal with it.
Exactly. Alafu another way ni kutokuwa desperate.
Mhm. Very true.
Ukijua huyo akininyima naweza pigia Willy Tuva, unajua uko sawa.
Aha.
Lakini kama yeye ndio the only option utatumika.
Aha. Ah. Wow. But you have to protect your yeah.
Exactly.
Lazima usima.
Lazima ujitunze mwenyewe kwanza, ujijue, usikuwe desperate.
Aha. Very true.
Ukijiweka in a desperate situation, utatumika na wengi.
Aha. Very true.
Yeah.
That is one challenge ambayo unakutana nayo wewe kama msanii wa kike. Changamoto nyingine?
Okay, kukua upcoming, si kila mtu atakuchukua seriously.
Aha. Mhm.
Watu wengi wanafikiria, huyu ameingia music, maybe anajaribu tu kufanya kitu kabla apate kazi, akishapata kazi hatakuwa kwa music, vitu kaa hizo.
Mhm. Wakati ambapo mziki ni kazi kama kazi nyingine.
Exactly.
Mhm.
Alafu pia kuna wazazi wengi hawajakubali, especially wana wao wa kike waingie kwa showbiz.
Mhm. Aha. Okay, wewe binafsi wazazi wako wamekupokeaje kwenye industry? Wanakusupport ama changamoto?
Okay, wakati nilikuwa campus, babangu alikuwa mkali, alikuwa anaona ukiingia huko utaanza usherati na mambo kama hayo.
Mm. Mm. Mm.
Mamangu alinisupport kuanzia siku ya kwanza juu pia yeye alikuwa mwimbaji, alikuwa model akiwa mdogo ya.
Ah. Aha.
But sasa ilifika time after nimegraduate, babangu ashaona ninaweza jitunza, nimefanya show zingine.
Mm. Ah. Aha.
Ni yeye ndo alinipatia pesa nikaingia studio.
Ah, kwa hivyo baba
Na hata saa hii ni yeye ndo anataka nijipromote.
aha, that's good. It's very good kwa sababu
Kwa sababu I proved myself to him that ninaweza jichunga, ninaweza maliza shule, ninaweza graduate na honors na bado nikuwe talented.
Very true.
Yeah.
Very true. Sasa umeingia kwenye fani ya muziki, umetoa ngoma yako ya kwanza inaitwaje?
Ni yeye.
Ni yeye inazungumzia nini?
Ni nyimbo ya mapenzi.
Aha. Unamwimbia nani?
Okay, nikiwa campus niliingia kwenye mahusiano and that was like my first relationship and it was my longest.
Mm. Mhm. Mm.
Tuliachana kabla ni graduate.
Mhm.
Babangu asisikie.
Anakusikia definitely. Aha.
Tuliachana kabla a graduate na tangu tuachane sijaweza kupata mwingine mwenye anaweza shikilia hiyo kiti.
Mm. Eh.
So ni yeye tu.
Kwani alikuwa ana vigezo gani huyu mwanamume ambao vilimfanya awe ni yeye tu?
Ni yeye tu.
Ah, okay. Sasa kitu gani ambacho kilipelekea labda mkaweza kutofautiana mpaka ukafikiria hata kumwandikia nyimbo? What happened?
Ilifika mahali, okay, unajua mimi kwanza sinywi pombe, situmii madawa ya kulevya, vitu kaa hizo.
Mhm. Mm. Mhm.
Wakati tulianza kudate hakuwa anatumia.
Mm. Mhm.
Ilifika mahali akaanza kutumia.
Mhm.
But tena wakati alianza kutumia kukaanza kuwa na arguments mingi, karibu kila siku gomvi na nini na nini na nini, yeah.
Mm. Mm. Mm.
Lakini bado nina mahusiano mazuri na mamake.
Aha.
Yeah.
Kuna vile labda umejaribu kumsaidia kumleta katika hali nzuri?
Yeah.
Umejaribu?
Yeah.
Okay. Anyway, ni yeye ndo kazi yake mpya hapa ambao unakwenda kuisikiliza mtu wangu katika mpango wa Mambo Mseto, hii hapa ikiwa ni raundi ya tatu. Kazi mpya kutoka kwa Wayinke, msanii ambaye tunamtambulisha leo kwenye Mambo Mseto. Sikia. Right, umesikiza ngoma ya hisia hiyo kutoka kwa mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Wayinke. Natumai kwamba mtampokea na napenda nipokee simu yako wewe msikilizaji ambaye una support muziki wa Kenya, wewe ambao una support wasanii ambao pia wanaibuka. Umemsikiliza, umeweza kusikiza ngoma yake. Je, unaweza ukamzungumziaje? Kitu gani ambacho unaweza kumwambia? Yuko hapa kwa ajili yako. Mpigie simu, sema naye 0722 200 730 au 0733 330015. Sema naye. Wayinke ndo jina lake. Umeisikiza ngoma yake ni yeye. Kitu gani ambacho unaweza ukaizungumzia na ukamwambia? Hello, mambo vipi? Hello?
Hello Tuva.
Yes, mambo vipi?
Huyu ni Vincent Murunga kutoka Kapsore Kamoko Hussein Marakwet.
Alright, karibu kwenye show.
Asante kwanza, shukrani sana kwa kila mtu anayefanikisha kusikiza Mambo Mseto sasa hivi.
Naam.
Nipe huyo msichana niongee na yeye.
Anakusikia.
Habari yako?
Mambo mambo.
Nzuri.
Mimi naitwa Vincent Murunga natoka Kapsor Marakwet Hussein hapa.
Mi naitwa Wayinke, natoka Western.
Asante pia kwa sauti nzuri na pongezi kwa kukumbuka.
Asante.
Nikidhani wewe ni msichana wa pekee huwa unakumbuka mtu wa kwanza, kumbe wanasemanga penzi la mwanzo huwa halisi.
Ndio.
Huyo jamani, nikidhani kama ni mtu anakusikiza sasa hivi
Aha.
angejaribu kubadilika
Aha.
na kurejelea, na kama ni hayo madawa ya kulevya awache na arudishe penzi lenu liendelee hivyo.
Aha.
Juu ni ngumu kupata kweli msichana ambaye bado anakumbuka mpenzi wake aliyekuwa wa awali. Kwa hivyo naweza sema endelea hivyo hivyo.
Shukran.
Kisha Tuva, kabla si unaweza nichezea kibao chake Sudi Boy kinaitwa Banati.
Asante sana. Naam. Haya basi, wewe shikilia hapo hapo unaweza kupata. Halo, mambo vipi?
Halo Mtuva,
Uko salama?
huyu ni Pastor Francis Satanga Wekita kutoka Chepkumi Ngereza.
Asante kwa kuweza kutune in.
Kwa hivyo ningeweza kusema kwamba huyu mwanadada yeye ajikaza pale
Naam.
kwa au akiimba nyimbo za gospel, Mungu amuinue juu zaidi.
Aimbe gospel, Mungu atamuinua.
Asante sana. Ni Pastor Francis Satanga Wekita kutoka Chepkumi Ngereza.
Asante sana.
Asante.
Halo, mambo vipi?
Mambo vipi mzatu? Mambo vipi Tuva?
Niko vizuri, mambo?
Bila shaka unaongea na Patrick Baraza nikiwa hapa mtaa wa Karen.
Leo tumekuleteeni msanii hapa wa kike anaitwa Wayinke.
Leo nimempokea kabisa, yani hata kile nilikuwa nafanya kwanza nikakiweka parking, yani kumsikiza tu yani.
That's nice. Hiyo ni vizuri.
Shukran.
Namwambia ashikilie tu hapo hapo. Unajua duniani kuna tapeli wengi, lakini wasije wakamtapeli mahali amefikia hapo.
Very true.
Shukran.
Okay, poa mzazi.
Okay, acha tuchukue simu nyingine. Halo, mambo vipi?
Mzazi.
Inakuwaje?
Uko fresh?
Yes, karibu sana.
Naongea na Patrick Obore.
Alright, Patrick Obore, bongea na Wayinke.
Habari ya leo?
Ni mzuri sana.
Sauti poa?
Niko salama, niko salama. Nawe?
Rembo? Yote na yani naonyesha tu wewe ni mtu mzuri sana. Nimesikia hapo yani changamoto ile anapitia.
Naam.
Sasa hebu nisikie sauti yake ya wewe unao bwana.
Anakusikia?
Nakusikia, niko hapa.
Yeah, okay. Msomo yako kwa sababu ya yale na changamoto napitia.
Aha.
Nasema nimesikia kabisa ukisema wewe unafanya na msomo yako wao watu wakichokoza hivi hivi.
Ehe.
Una remain ya oh, yani unaongea na mind yako out.
Yeah.
Napongeza sana kwa hiyo. Uwe na msimamo kama hiyo.
Asante.
Na Mungu akubariki kazi yako.
Asante. Aha.
Nipatie support yetu tuko nayo. Asante sana.
Aya, thank you.
Amen.
Thank you so much. Alright, so mafans hao wameongea, nafikiri kwamba umeweza kuyasikia waliokuambia. Kuna pastor hapa amekwambia uimbe pia nyimbo za kumtukuza Mungu.
Haya.
Unamwambiaje?
Ni sawa, mi naweza imba kumtukuza Mungu. Nilijifunza nyimbo nikiwa kanisani.
Okay. Alright, neno lako la mwisho kwa mafans unamwambiaje?
Nashukuru sana kwa kunisikiza.
Aha.
Naweza taka mkuje kesho Tribeca mnisaidie kulaunch video yangu.
Okay, inaitwaje?
Yeah.
Ni yeye.
Ni yeye.
Asante sana kwa kuja. Huyo hapo ndo Wayinke, na kama tunavyofanya kwenye Mambo Mseto kukupatia vipaji, tunatambulisha vipaji, tunalea vipaji. Huyo hapa ni msanii ambaye anastahili kuweza kuvikwa taji. So
Rocking your radio. This is Mambo Mseto. Keep it locked.